السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته، leo mwezi 28 Dhulhijja mwaka 1445 Hijria, siku ya Alhamisi, sawa na tarehe 4 Julai mwaka 2024 Miladia. Tunaanza daura yetu ambayo tumetoa matangazo katika kusherehesha na kuelezea faida mbalimbali za daura hiyo ambayo itahusika na kitabu cha Sunanu An-Nasai, kitabu cha hadithi, moja katika vitabu vikubwa sita vya hadithi ambacho kimeandikwa na al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasai. Na vile vile daura yetu itahusika na kitabu cha pili ambacho ni Tabaqatul Mukthirina min Riwayat al-Hadith, kimeandikwa na Sheikh Adil ibn Abd Shakur Az-Zuraqi ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen, ni mutakhasis katika fani ya hadithi. Sisi tumechagua vitabu hivi viwili, na insha Allah katika kila kitabu tutakapoanza kukifundisha tutaelezea sehemu katika utangulizi wa faida ya sisi kuchagua kitabu hicho. Bi'aunillahi tabaraka wa taala wa tawfiqihi wa qudratihi, tunaanza na Sunanu An-Nasai. Sunanu An-Nasai ni kitabu ambacho kimeandikwa na al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasai, mmoja katika maulama wakubwa sana wa hadithi ambaye amezaliwa mwaka 215 Hijiria na akafariki mwaka 303 Hijiria. Imam An-Nasai kana min buhuri al-ilm, alikuwa ni katika bahari za ilmu, ma'a al-fahmi wal-itqan, alikuwa na uelewa, wal-itqan, alikuwa ni mwenye kusimulia masala mbalimbali ya ilmu kama vile ambavyo kayanakili yeye. Lakini vile vile alikuwa ni katika maulama ambao wanazungumzia maruwatu wa hadithi, yani katika maulama wa jarh na ta'dil, bali alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Jala fi talab alilmi, aliranda kutafuta ilmu fi Khurasan, katika eneo linaloitwa Khurasan ambalo linaingiza Iran, Afghanistan, Kazakhstan, Turkmenistan. Ni eneo kubwa ambalo linaingiza nchi nyingi Khurasan. Wal Hijaz, vile vile akaingia Hijaz ambayo ni Maka na Madina. Wa Misr, vile vile alienda Misr. Wal Iraq, alienda Iraq. Wal Jazira na Jazira. Wa Sham, vile vile kaingia Syria na sehemu nyingine mbalimbali. Thumma stawtana Misra, kisha yeye akakaa katika mji wa Misri, lakini asili yake ni Khurasan. Warahila alhufadh ilayhi, wale watu ambao ni mahufadhi wa hadithi wakaenda kuchukua ilmu kwa Imamu An-Nasai. Walam yabqa lahu nadhirun fi hadha ash-sha'n, wakati wake Imam An-Nasai hakuwa kuna mtu anafanana naye katika maarifa yake juu ya elimu ya hadithi. Kwa hiyo hapa tunamsoma mtu ambaye alikuwa na maarifa makubwa sana ya hadithi, Imamu An-Nasai. Na sisi manhaji ambayo tutaitumia kusoma kitabu cha Sunan An-Nasai, lengo letu ni kufahamu kile ambacho kwamba kiko katika hichi kitabu, hadithi ambazo kwamba zimo ndani ya hichi kitabu, na kile ambacho kwamba Imam An-Nasai amekizungumza ndani ya hichi kitabu. Bila shaka wengi wanataka kufahamu kitabu hichi kikubwa kwa nini tunakisoma, lakini jibu ni kuwa tunakisoma kitabu hichi kikubwa Kwa sababu ndani yake kumenakiliwa hadithi katika nidhamu bora sana, ambayo nidhamu hiyo tunastahiki sisi kuifahamu. Imam An-Nasai ni katika maulama ambao katika utunzi wake wa kitabu kakusanya manhaji ya Imam Al-Bukhari na Imam Muslim katika kufanya istinbat za hukumu za kisheria alizoziweka katika milango ya kitabu chake. Kwa hiyo mtu anaposoma Sunan An-Nasai na kitabu mfano wake, anakuwa wakati huo huo anasoma hadithi, wakati huo huo anasoma fiqhi, ahkamu mbalimbali za kisheria. Lakini vile vile kuchagua sisi Sunan An-Nasai, Imam An-Nasai ndiye imamu wa mwisho kufariki katika wanawazuoni wa kutubu as-sita. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, yeye kakusanya manhaj, akaangalia vitabu vya wengine, akaangalia pale ambapo anatakiwa kukamilisha, kisha akakikamilisha kitabu chake. Kwa hiyo ndani yake katumia njia bora sana ambayo wanawazuoni wote waliompita wanaikaribia. Yani tunakusudia kuwa kashika njia ya kila mmoja katika wanawazuoni wa kutubu sita katika pale ambapo yeye mwenyewe kaamua kupashika. Ila masala ambayo kazungumza Imam At-Tirmidhi kuchanganya masala ya fiqh na ikhtilaf za maulama, hicho si kipengele ambacho Imam An-Nasai kakigusa katika kitabu chake. Sunan An-Nasai ni kitabu ambacho sisi tumekisoma kwa Sheikh wetu Abu Muhammad Ahmad ibn Muhammad An-Najashi. Kwa hiyo ni kitabu ambacho sisi tumekisoma na alhamdulillah biauni Allah tabaraka wa taala, tunapenda leo tuweze kufikisha amana hii ya ilmu ambayo sisi tumeichukua kutoka kwa mwalimu wetu Abu Muhammad na baadhi ya walimu wengine ambao tumesoma kitabu hichi kutoka kwao. Na kitabu hichi tutaanza nacho katika mlango au katika kitabu At-Tahara. Katika kitabu At-Tahara ndipo sisi tutakapoanza. Nuskha ambayo sisi tunaitumia ni nuskha ya Muassasatu Ar-Risala Nashirun, kitabu ambacho kimefanywa tahqiq na baadhi ya muhaqiquna kwa ajili ya kusahihisha baadhi ya akhta ambazo zipo katika baadhi ya nakala za hichi kitabu cha Sunan An-Nasai. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa na mutabaa na sisi atafute nuskha ya Sunan An-Nasai ambayo imefanywa tahqiq na Muassasatu Risala Nashirun. Barakallahu fikum. Tunaanza kitabu chetu na hadithi zina manhaji nyingi za kusoma hadithi hizo, hasa zile ambazo ndani yake kuna sanad. Sisi manhaji ambayo tutaitumia ni manhaj tuliyosomeshwa na baadhi ya walimu wetu, na manhaji yenyewe ni kuipita tu sanadi na tutatoa taaliq katika matni ya hadithi. Yani tutasoma tu maana ya hadithi na kuweka taaliq katika kipengele ambacho tutalazimika sisi kuweka taaliq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ash-Shaykh al-Imam al-Alim ar-Rabbani, amesema ash-Shaykh al-Imam al-Alim ar-Rabbani. Imam ar-Rabbani ni yule ambaye kama ilivyokuja alladhi yurabbi an-nas bisighari al-ilmi qabla kibarihi, anayewalea watu kwa kuwafundisha masala madogo kwanza katika ilmu kabla ya masala makubwa. Na ufahamu huu ni kuwa ni yule ambaye anawafundisha watu misingi ya kuifikia ilmu katika hatua ya mwanzo kabla ya kuwafundisha misingi mikubwa ambayo hawawezi wao kuipata ilmu kwa misingi hiyo. Ar-ruhlatu al-alim al-kabir alladhi tarhalu ilayhi talabatu al-ilm, ni yule alim ambaye watu wanahama kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine kwa ajili ya kwenda kusoma kwake. Kwa hiyo huyo ndiye anaitwa ar-ruhla. Al-Hafidh al-Hujjatu as-Samadani. Al-Hafidh ni maarufu mbele ya maulama wa hadithi. Mtu anaitwa al-Hafidh kwa njia mbili, ima ahifadhi hadithi katika kichwa au ahifadhi hadithi kwa kuziandika. As-Samadani Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Bahri An-Nasa'i. Kwa hiyo hii ndio tarjama fupi, na tulishatanguliza kwa kazaliwa mwaka 215 kafariki mwaka 303 Hijiria. Barakallahu fikum. Tunaanza na kitabu At-Taharati.
Babu ta'wili qawlihi azza wa jalla idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiq. Kitabu taharati, babu ta'wili qawlihi azza wa jalla. Huu ni mlango ambao unazungumzia kauli yake Allah tabaraka wa taala, idha qumtum ila salati, mnapotaka kusali, faghsilu wujuhakum, kosheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila marafiqi, mpaka katika vifundo. Ni Sura Maida aya ya 6. Mwanzo Imam An-Nasai kaanza na kitabu At-Tahara, kitabu katika lugha ya maulama, lugha ya kifani, ni mjumuiko wa maudhui zenye kufanana, na akisema bab baada ya kitab ni kwa sasa anachambua hizo maudhui ambazo zinafanana. Babu ta'wili, ta'wili yani tafsiri, ni mustalah ya Imam Ibn Jarir at-Tabari. Ta'wil bi maana tafsiri, na ni moja katika istilahati za wanawazuoni wa tafsiri, ima wanatumia tafsiri, ima wanatumia ta'wili. Kwa hiyo hapa nini maana ya kauli yake Allah tabaraka wa taala, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq? Maana yake ni kile ambacho kwamba insha Allah kitakuja chini katika milango mbalimbali ambayo inahusiana na hii aya katika masala mbalimbali ya tahara, ya udhu na mambo mbalimbali ambayo anatakiwa mtu kuyafanya kabla ya kutekeleza wajibu wake wa sala. Qala al-Imam an-Nasa'i rahimahullah tabaraka wa ta'ala, قال إمام النسائي رحمه الله أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة. حديثي لكتوك أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, idha stayqadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake. Ahlul ilmi katika usingizi wamezungumzia nukta mbili, wako waliozungumzia usiku na wako waliozungumzia mchana, lakini kupitia baadhi ya hadithi ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano idha stayqadha ahadukum min al-layl, yani imekuja hadithi kubainisha kuwa ni wakati wa usiku. Fala yaghmis yadahu, asizamishe mkono wake, fi wudu'ihi. Wudu ikiwa wao inapata dhamma ikawa wudu, basi ile movement, ile harakati ya kutia udhu, na wao ikipata fatha ikiwa wudu ni maji ya udhu. Kwa hiyo fi wudu'ihi, yani maana yake fala yaghmis yadahu fi wudu'ihi, kilichokusudiwa hapa ni al-ina'u alladhi u'idda lilwudu'i, asiingize mkono wake katika chombo ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kutia udhu. Maji umeshaweka kwenye chombo, ukiamka kutoka usingizini wakati wa usiku, usiingize mkono wako katika maji yale. Kwa hiyo mtu asiingize hata yaghsilaha thalatha, mpaka akoshe mkono wake mara tatu. Fa inna ahadakum, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yadu, wapi umelala mkono wake. Kupitia hii lafdhi batat yaduhu, wapi umelala, wakasema ahlul ilmi batat ni kitendo ambacho kinatumika wakati wa usiku. Kwa hiyo hadithi inaashiria atakapoamka mtu wakati wa usiku asiingize mkono wake katika maji. Hii katika sura ile ambayo ilikuwa ikitumika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu anaweka chombo, anaweka maji, anapotaka kutia udhu anatia mkono wake katika maji, anachota kwa mkono. Kwa hiyo yule ambaye vile vile anatumia bomba, katika lugha za visiwani mfereji, ahakikishe kuwa kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hata kama hati mkono katika hodhi au bakuli, anatumia bomba au mfereji, ahakikishe kuwa anakosha mikono yake, kwa sababu hili jambo ni taabudi, ni katika ibada. Mlango wa pili, hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari, lakini vile vile Imam Muslim. Mlango wa pili, babu siwaki idha qama min al-layl, mlango unahusiana na siwaki, mtu kupiga mswaki idha qama min al-layl, atakaposimama kwa ajili ya kusali wakati wa usiku. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ishaq ibn Ibrahim wa Qutaybah ibn Sa'id An Jarir an Mansur an Abi Wa'il an Hudhaifa. Hadithi ya pili ni hadithi ya Hudhaifa. Qala, asema Hudhaifa, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha qama min al-layl, anaposimama wakati wa usiku kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala, yashusu fahu, alikuwa akisugua mdomo wake, bisiwaki, kwa mswaki. Yani yule ambaye anataka kusali usiku, basi ahakikishe ananong'ona na Allah tabaraka wa taala, ahakikishe sheria sunna, apige mswaki kabla ya kutekeleza ibada yake ya sala. Mlango wa tatu, babu kaifa yastak, ni mlango ambao unazungumzia vipi mtu anapiga mswaki. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Ahmad ibn Abdata qala akhbarana Hamad ibn Zaid qala akhbarana Ghailan ibn Jarir an Abi Burdata an Abi Musa. Hadithi ni Abu Musa, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, asema Abu Musa, dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliingia mimi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yastak, aliyakuwa yeye yastak, yani yastanu, anapiga mswaki, wa tarafu siwaki ala lisani, na ncha ya mswaki iko juu ya ulimi wake. Yani ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kauingiza mswaki alafu kaupeleka ndani, wenyewe anasema kwenye koo, wa huwa yaqulu a a, yani hii ni hikaya ya sauti ambayo mtu anakuwa anaitoa kana kwamba anataka kutapika. Yani mswaki unapoingia ndani sana kuna sauti ambayo inakuwa inatoka. Kwa hiyo hii sauti ndiyo ambayo anaiashiria Abu Musa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika namna ya kupiga mswaki alikuwa yubaligh, anapeleka mswaki mpaka ndani katika ulimi. Kwa hiyo mswaki unapigwa, yani mtu anasugua meno yake, mafizi yake, vile vile na ulimi, tena anajitahidi kupeleka ndani zaidi. Hii ndiyo kaifia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nayo katika jambo zima la kupiga mswaki. Hadithi hii kaisimulia vile vile Imam Ahmadi na Imam Al-Bukhari na Imam Muslim, na vile vile hadithi ambayo imepita ameisimulia Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Miongoni mwa njia wanazozitumia ahlul ilmi katika kusoma hadithi hasa vitabu sita, hadithi ambayo tayari unaifahamu kuwa ameisimulia Imam Ahmad au Bukhari au Muslim, ina maana hiyo ni hadithi ambayo ukikuta ndani ya kitabu inakuwa unatakiwa uwe umeshaelewa tayari, kwa sababu imesimuliwa katika kitabu kingine. Mlango wa nne, Imam An-Nasa'i rahimahullah asema, babu hal yastaku al-imamu bihadarati ra'iyatihi. Mlango umewekwa katika suala hal yastaku al-imamu, je, anapiga mswaki al-imamu? Hapa ni kiongozi, yule ambaye ni kiongozi anaweza kupiga mswaki bihadarati ra'iyatihi, pale wanapokuweko anaowaongoza raia wake, mbele ya raia wake kiongozi anaweza kupiga mswaki. Milango hii ni vipengele vya kifikihi. Iwapo mtu atauliza suala, je, anaweza kupiga mtu mswaki ambaye ni kiongozi mbele ya anaowaongoza? Basi ina maana anatakiwa kufahamu kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali tunachojifunza kupitia hizi hadithi ni kuwa masahaba walinakili kila kitu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na inatulazimu sisi tujifunze kila kitu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kupitia hii milango tunatakiwa ndiyo tuchukue fiqhi na tuchukue namna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha na ilivyonakiliwa sunna kutoka kwake. Imam An-Nasa'i rahimahullah katika mlango wa 4 hadithi namba 4 yasema, akhbarana Amr ibn Ali قال حدثنا يحيى وهو ابن سعيد قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا حميد بن هلال قال حدثني أبو بردة عن أبي موسى. حديث vile vile hii ni Abu Musa. قال أسيم أبو موسى أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nilikwenda mimi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ma'i rajulan, ikiwa nimefuatana na watu wawili, Min al-ash'ariyin, ambao ni katika kabila la al-ash'ariyin, watu wa Yaman, ambao ndio ndugu zake kina Abdullah ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari. Ahaduhuma an yamini, Abu Musa anasema mmoja alikuwa kuliani kwangu, wal akharu an yasari, na mwingine alikuwa kushotoni kwangu. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaku, tukamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga mswaki, yani baada ya kufika. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yastaku, anapiga mswaki. Fakilahuma sala al-amal, fakilahuma, kila mmoja kati ya hao, sala al-amala, aliomba kazi, na katika baadhi ya nuskha fakilahuma yasalu al-amal, kila mmoja katika hao akawa ni mwenye kuomba kazi. Kazi yenyewe anataka aekwe katika wasimamizi wa kukusanya sadaqa, zaka katika baadhi ya maeneo. Qultu, Abu Musa baada ya kusikia walichokisema wawili hao, alitoka nao hajui wana shida gani mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliposikia qultu, asema Abu Musa, nikasema walladhi ba'athaka nabiyyan bilhaqqi, na hapa na yule ambaye kakutuma wewe ikiwa ni mtume kwa haki, ma atla'ani ala ma fi anfusihim, hawaja nidhihirishia mimi kile ambacho kwamba kipo katika nafsi zao, sijajua kuwa hawa wanakuja kwa ajili ya kuomba kazi. Wama sha'artu annahuma yatlubani al-amal, wala sijahisi kuwa hawa wanataka kazi. Abu Musa wakati anaisimulia hadithi hii akasema, fakaani anzuru ila siwakihi, kana kwamba mimi naangalia katika mswaki wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tahta shafatihi, kwa chini ya mdomo wake, qalasat, yani umenyanyuka. Faqala, yani ile hali kwamba mswaki umeiweka katika mdomo, maana yake ni ishara ya kuwa mpaka Mtume anazungumza na kina Abu Musa bado anaendelea kupiga mswaki. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna la aulan nasta'inu ala al-amali man aradahu, sisi hatutaki msaada katika kazi yetu ya kukusanya zaka kwa yule ambaye anataka. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mtu anakwenda kuomba kukusanya zaka, bali yeye alikuwa akimteua anayemtaka. Lakini Mtume akasema, idhhab anta, nenda wewe. Fabaithahu ala al-Yaman, akamtuma Abu Musa al-Ash'ari aelekee katika mji wa Yaman. Thumma ardafahu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma, kisha badala yake ndiyo akampeleka na Muadh ibn Jabal, Allah amridhie. Hii hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari, lakini vile vile Imam Muslim. Hadithi namba 5 na mlango namba 5, babu targhibi fi siwaki. Huu ni mlango ambao unazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuraghibisha katika jambo zima la mswaki. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Humayd ibn Mas'adata wa Muhammad ibn Abd al-A'la an Yazid wa huwa ibn Zuray' qala hadathani Abd al-Rahman ibn Abi Atiq qala hadathani abi qala sami'tu Aisha. Hii hadithi sasa ni Aisha radhiyallahu anha ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Aisha simulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asiwaku mataharatun lilfami, asiwaku mataharatun lilfami, mswaki ni kitu cha kutoharisha mdomo. Maradatu lirabbi, maradatu lirabbi, ni wenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ahlul ilmi katika hii hadithi ambayo ameisimulia Imam Ahmadi, kuna kauli mbili katika neno maradatu lirabbi. Imma ule mswaki kama mswaki Allah anauridhia, ni kitu anachokiridhia Allah tabaraka wa taala, au kitendo cha kupiga mswaki anakiridhia Allah tabaraka wa taala. Almuhimu ni kuwa mtu kama anatafuta kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, basi jambo la karibu ni kupiga mswaki. Kwa hiyo hili tulishike sisi katika faida kubwa tunazozipata kuwa mswaki ni kitu cha kumpelekea mtu aridhiwe na Allah tabaraka wa taala. Mlango namba 6, babu al-ikthari fi siwaki, Mlango unazungumzia kuhusiana na himizo la watu kukithirisha kupiga mswaki. Imam An-Nasai anasema akhbarana Humaid ibn Mas'adah. Imam An-Nasai rahimahullah asema ametukhabarisha sisi Humaid ibn Mas'adah wa Imran ibn Musa qala hadathana Abdul Warith qala hadathana Shu'aib ibn al-Habhabi an Anas ibn Malik qala in hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad akthartu alaykum fi siwak, yani balaghtu, kana kwamba masahaba katika baadhi ya yale waliyozungumza maulama kuwa alihisi kuna baadhi yao wameonesha karaha kwa kuambiwa kila wakati au kuhimiza jambo zima la mswaki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia katika njia ya inkar, kukemea, kukataza, kana kwamba mnaona na wahimiza sana kupiga mswaki. Ndio akasema qad akthartu alaykum fi siwaki, yani balaghtu, kana kwamba nimeshafikia upeo mkubwa sana fi takthiri talabihi minkum, kutaka nyinyi mpige mswaki. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakemea hivi, mnaona nimeshakithirisha sana, nimeshawahimiza sana kupiga mswaki. Kwa hiyo alikuwa anakemea, na hichi ndicho ambacho kwamba kimeashiriwa na baadhi ya ahlul ilm. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari. Hadithi namba 7, na hii ni kuonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kaihimiza jambo la kupiga mswaki, na kuhimiza kwake jambo zima la kupiga mswaki ni kwa sababu watu wanatakiwa wachukue jambo hili kwa meno ya magego, hasatan hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au tukio la Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq akiwa na mswaki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauangalia sana ule mswaki. Aisha radhiallahu anha akamwambia, je, ni uchukue kwa ajili yako? Mtume akamwashiria ndiyo. Akautafuna Aisha radhiallahu anha, akautia manukato Aisha radhiallahu anha, akampa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akapiga mswaki huo, na baada tu ya kupiga mswaki Mtume akafariki akiwa katika kifua cha Aisha radhiallahu anha. Yani jambo la mwisho katika matendo aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kupiga mswaki. Hii inaonesha mada hubi lisiwaki, jinsi Mtume alivyokuwa akipenda mswaki. Mlango wa 7 hadithi ya 7 unasema babu rukhsati fi siwaki bil aishi lisaili. Mlango unazungumzia ruhusa ya kupiga mswaki yule ambaye kafunga wakati wa jioni, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la ulufu fami saim atyabu inda Allah min rihil misk, harufu ambayo inatoka katika mdomo wa mtu aliyofunga yapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko harufu ya miski. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakaona kuwa haifai kupiga mswaki wakati wa jioni. Imamu An-Nasai na mwingine katika maulama wa kutubu sita, katika faida ambazo unazipata katika vitabu vyao, ndani ya vitabu vyao kuna kuradi baadhi ya madhhabi ya wanaozuoni wa kifiqhi. Yani wao wanarad kupitia mlango na dalili wanayoiweka. Ikiwa mmoja katika wanaozuoni wa kifiqhi kasema jambo fulani halifai, wao wanaleta dalili na kuweka mlango. Kwa hiyo takriban mengi katika milango ambayo ipo katika vitabu vya sunan ni kubainisha baadhi ya masala ambayo ima watu waliyakataa wanabainisha kuwa yapo, au watu hawajui kuwa mafuhumu yake ni ipi, wao wanaibainisha. Na ndio maana tutajifunza mengi, na mtu ikiwa ni mfuatiliaji wa madhahibi ya kifiqhi atakuta kuna mengi katika masail ambayo yako tofauti na milango ya wanawazuoni wa kutubu sita, lakini al-umda nguzo ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tunasoma asli ya masuala ya kisheria. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah ibn Sa'id an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah, fi hadith Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Laula an ashqa ala ummati, lait kama sikuhofia mashaka juu ya umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningaliwaamrisha wao wapige mswaki inda kulli salati, watakapotaka kutekeleza kila sala. Yani mtu anatia udhu anapotaka kutekeleza sala apige mswaki. Hadithi hii vile vile inahimiza juu ya jambo zima la kupiga mswaki, na kwa sababu katika sala kuna laasiri, katika sala kuna magharibi ambao ni wakati wa jioni, kana kwamba mtu hata kama ni jioni basi angalitakiwa kupiga mswaki, kama Mtume sikuhofia mashaka juu ya umma. Na baadhi ya mambo walioyazungumza maulama kupitia hadithi ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahimu li ummati, ni mwenye huruma kwa umma. Laiti kama lingalifaradhishwa jambo la kupiga mswaki ingelikuwa ni wajibu mtu anapotaka kutekeleza ibada ya sala apige mswaki. Kwa hiyo hadithi inaashiria kupitia mlango kuwa hata kama ni jioni mtu anaweza kupiga mswaki na hatoki katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la ulufu famisaim, harufu ya mtu ambaye kafunga inayotoka mdomoni kwake, atyabu inda Allahi min rihil misk, hatoki kwa sababu anatekeleza sunna, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kulihimiza. Hadithi imesimulia Imamu Ahmadi na Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim. Mlango wa 8, babu siwaki fi kulli hin. Mlango unaashiria kuwa mtu anatakiwa apige mswaki katika kila wakati, kuna ruhusa ya kupiga mswaki kila wakati. Hadithi ya 8, Imam An-Nasai rahimahullah asema akhbarana Ali ibn Khashrami qala hadathana Isa wa huwa ibn Yunus an Mis'ar an al-Miqdam wa huwa ibn Shurayh an abihi qala qultu li Aisha. Vile vile hii ni hadithi ya Aisha, asema Shuraih ambaye ni baba wa Al-Miqdam, qultu li Aisha, mimi nilisema kumwambia Aisha radhiyallahu anha, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha dakhala baytahu, kitu gani ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza nacho wakati tu anapoingia katika nyumba yake. Qalat Aisha, akasema bisiwaki, alikuwa akianza kupiga mswaki. Hadithi kaisimulia Imam Ahmadi na Imam An-Nasai. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo bora, yani nidhamu za nyumba, anatakiwa mtu anapoingia katika nyumba yake apige mswaki. Kama alikula vyakula, alifanya kitu gani, asafishe mdomo wake kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri katika kile ambacho kwamba kinafahamika juu ya mtu na mke wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio maana akasema wa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa watu wake na mimi ni mbora kwa watu wangu. Katika ubora ni kuwa Mtume ni mwenye kujiendeleza katika mambo ya usafi katika wakati wote anaokuwa. Hakuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa mchafu, kila wakati ni mwenye kuendeleza jambo lake la usafi. Hata anapoingia katika nyumba, kama alikula, anasafisha mdomo wake kwa ajili ya kukutana na familia yake.